Okay, Bwana asifiwe. Haya, hatuna lingine. Mimi sitaki kuwayaka sana na ni vizuri kuomba na pia kuhudumiwa na tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Chenye najua ni ya kwamba kila mtu si amekuja hapa na sababu njema. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amekuja hapa na sababu njema. Na mimi kuna kitu kimoja najua mahali tumefika kama hii kanisa. Kuna kitu kimoja ninajua ya kwamba maandiko inakukubalisha wakati wote umepatikana na shida, wakati wote umepata shida kwako nyumbani, wakati wote umepata shida kwa mzee, umepata shida, sababu shida ziko, maugumu wakati mwingine iko. Leo nitakuambia kitu moja. Ni vizuri kuombaga, na unapoomba ujuage kuna maroho ambayo inatuleteaga mauchungu, hata kama sio machungu inauma kama venye mtu anaumagwa na ugonjwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umekubali kuomba, kuna maroho ambao inatembeleaga familia ama inakuta familia ingine inatafutwa na the familia, tuseme familia kama yako, unajikuta kuna mambo umefanya ikakuletea shida, ama kuna boma yenu kwenye umeiolewa ama kwenye ulitoka wewe kama mama ama kwa kina mzee, kunayo mambo ambao unafaa kuomba Mungu akufunulie, ambao pengine maishani mwa kwenu kwa boma iliweza inaletaga mashida. Bwana Yesu asifiwe. Inaletaga mashida, inaletaga mambo ambao inaumizaga roho, pengine mwili na mafiki. Unajua kuna maroho ambao haimizagi mwili, kuna maroho ambayo inakutaga watu sio okay. Umaskini unaumanga, umaskini unaweza enda hospitali sababu ya umaskini, yeah. Kuna hospitali ya kupeleka umaskini, ati sisi ni maskini kwetu tudugwe sindano hii tutajirike. Lakini si kuna boma ziko na umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Na zile boma ziko na umaskini, ama si ulitokelezea ama ukaolewa boma ukakuta iko chini katika hali ya fedha ama katika hali ya maendeleo, hiyo boma ni lazima ukae ukijiuliza, ndio wajipate hapa, nini kiliendelea maishani mwao? Bwana asifiwe. Ndio hii familia ijipate hapa, hii ambayo nimeolewa ndani yake. Unajua wewe ni msichana, si ulitoka kwenu ukaolewa mahali fulani. Kuna mwingine naye alitoka kwao akaolewa kwenu. Kwa hivyo hii dunia ni kusaidiana, ni kutiana nguvu. Uende huko ushughulike, mwingine ashughulike baada nyingine. Sasa maandiko inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Wa leo tunapokosa kuomba, na ndio nasemaga vizuri kuomba tena zaidi, ni sababu wewe kuna mambo ambayo unang'ang'ana nayo saa hii. Bwana asifiwe. Na hiyo mambo inafaa watu waombe wajue jawabu ni gani. Haleluya. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, pengine uliolewa kwa boma ukapatana na mabaya tu mara moja. Yeni msichana wako akaolewa mahali ukakutana na mashida tu mara moja. Msichana hata hakufikisha miezi 3 anaanza kukuambia hii boma siitaki. Bwana Yesu asifiwe. Ukapatikana na mambo mabaya. Maana inasema hiyo kitabu ya Marko. Sio Marko, Yakobo 5:13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamuka na aibe saburi. Kwa hivyo number 1, mtu akipatikana na mabaya iko. Nataka hapa muelewe watu wa Mungu, mabaya iko. Na mabaya hupata watu. Bwana Yesu asifiwe. Na inapopata watu mabaya ingine inatakaga tu kumaliza. Ninapokuambia hivi, kuna kitu kimoja nataka mshike hapa tukienda kwa maombi. Ndio ujue kuna mambo usipoangalia vizuri, unaweza ikuta kwa boma yenu ukizaliwa. Sisi kama sisi vijana, unakuta boma iko na hii mashida, ukizaliwa ukakua ukayaacha tu na ukaondokea. Kwa hivyo hata ukiwa umeokoka unajuaga kwetu kwa boma ni kama kwetu mimi mahali nimezaliwa, na hii naongea mambo ya kwetu mimi. Kwa hiyo nimezaliwa, tumeikuwa watu wa kununua ng'ombe na tubuzi. Lakini ng'ombe kwetu tulikuwa tunanunua pengine na bonasi fulani ya kahawa ama majani, lakini mahali pesa hii yote itakuja kuishia, inaisha pamoja na ng'ombe. Eni kwetu mimi nikikua kutoka niwe mdogo hadi niwe mkubwa, kuna ile tabia ya kunanunuliwa kitu Alafu hakikai. Hii pesa inaisha, pia kile kilikuwa kimenunuliwa kinaanza kushughulikiwa, sababu kuna roho tulipata sisi ama ilikuwa kwetu nyumbani na tuliipata, ambacho ni roho ya kutodumisha mambo, inakaa ikitupata pata kila wakati. Haleluya! Na sasa tunaongea na nyinyi, nataka niwape example ndio mjue venye nasema. Nikiwa tu nimeokoka hivi, kwetu mnasikia kuliguzwa na ile demu ya Karimenu. Si pesa ilipeanwa sana? Pesa ilipeanwa. Wengine ilipowakuta walitumia vibaya. Wengine walikutwa, hata kuna wengine wamejinyonga. Na hapo kuna wengine wamejinyonga katika hiyo lineage ya hiyo mambo ya demu. Wamejinyonga na wengine wamezikwa. Hiyo demu imeanguka watu, najua hivyo. Nimesikia fununu hiyo ni kama imeanguka watu ndani. Demu hiyo hapa ilijengwa. Sasa kwetu tulikuwa tumezoea mbuzi ikinunuliwa, finally inauzwa na haijazaa kuku, kila kitu, everything. Tukipata miti kabla ifike mahali inaweza parusiwa bawa maisaidie. Sitamtaja sana lakini anaenda anakata ile tumiti, hata hatujakomaa tumekema tu what, anauzia kisia, anauza tu hivi hivi tu, anakata tu miti ingekuwa ya bao. Yaani ni roho iamini ya kwamba kuna kitu kinaweza dumu hapa. Bwana asifiwe. Mambo inakuta tu inakuja tu inakuta boma, mashida, umaskini, mambo ya hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi juzi tu ndio muelewe hapa, muelewe kwenye shetani upitiaga. Juzi tu kuna pesa ilipewa my mom. Ingine ilinunua shamba mahali. Ingine ikaua kapewa, huwa kapewa. Hata mimi nimeirushiwa pesa hiyo. Nimeirushiwa na my dad pesa. Na anaturushia pesa. My dad ni mzuri nampenda. Alikuwa anaturushia, hajai tuachilia na hiyo mambo. Lakini si pesa ilifika mahali kaisha. Ilipofika mahali kaisha, nikaanza kupigiwa simu. Halo? Sasa ni mimi napigiwa na hasa napigiwa na mama. Kuna pesa yeye alipewa nusu milioni na kitu juu hapo, elfu mia kitu nane saba pale. Hiyo pesa nikasaidia my mom kupata plot hapa tu Juja. Unajua hiyo plot nimekuwa nikipigiwa simu ati wanataka kuiuza, sio akanunue shamba ingine wapi? Aha, nimekuwa nikiambia mama mpigie mwingine simu lakini sio mimi. Hiyo haitauzwa. Unasikia venye naambiwa Wanjiru? Iuzwe? Angalia, si ati inauzwa ikasaidia. Wanauza. Alafu kuna na ngoja tu niongee sababu ni maimamu nampenda. Ananiambia nataka kuiuza nione kale ka biashara nitafanya. Ile miaka iko na maimamu hata nimeamua tu akae chini nimwangalie. We my mom, unajua mimi sio, kuna yule mkubwa kwetu. Mimi niko na 40 years sasa na kitu juu hapo. Ule mkubwa kwangu nadhani anaelekea, najua anaelekea 45. Mama ya mtoto kama mama ako na mtoto wa miaka 45. Tena fanya biashara hii. Waeri kiwi. Mami witũ nĩ ũmũĩ. Igua ndeto. Nataka tuuze ile saba. Ndio ni kama ni wa kwanza biashara angekuwa ameanza. Sasa niuze I boost. Sasa ni utuuze hii akaanzie. Si Mungu. Na nimekwama nayo kabisa. Hata juzi ndio nikasema kwenye kuna wenye wanaamini hakuna, ama wanaamini pengine maimamu nilimpeleka hivi hivi. Juzi nilikuwa hapo Saturday yenye ilipita, I was there, nikaiona iko hapo, maneiba wanajenga, nikaamua sasa nataka wakuje wote niwaonyeshe ndio hii na waende nyumba. Why? Kuna roho isiyo ya kudumisha. Kuna roho ambayo ina huanga iamini ya kwamba kuna bali utae ama utashika mambo na idumu. Hata Ibrahimu ninaambiaga watu vizuri. Hii ni roho na lazima tuikemee kabisa kabisa. Wewe unafaa mali yako iongezeke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema mambo ya kwetu. Sasa hiyo plot iko pale Juja. Saturday nilikuwa hapo bado iko. Lakini kuna wenye wana halo mchungaji. Ile saba. Unajua nataka kuanzia ka kitu. Unajua kama angekuwa ameanzia na anataka kuboost hiyo kitu ameanzia, sio shida, ningemrushia 5,000 saba. Lakini sasa auze saba, akaanzia ile kitu dogo kuliko saba. Hii ni roho ya umaskini inatembeaga hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ai ai. Hii ni maroho inafaa kukemea. Eni.
Hata Ibrahimu mwenyewe Mungu alimwambia toka kwenu. Hakuambiwa ause kitu. Toka. Uende nchi ya ugeni nikakubarikie na huko. Bwana asifiwe. Enda. Usiguze kitu hapa. Usiguze, aliambiwa enda mpaka nchi ya Uru. Okay, toka Uru kwenu nyumbani, toka. Hakuambiwa akitoka afanye mambo ingine. Toka, toka. Na ndio sababu unaona ulipokuja Nairobi uliacha kwenu venye kuko, unaendaga unawakuta December, unakula sikukuu vizuri na wao, alafu after 3 days wanakuuliza utarudi lini? Utarudi lini? Mungu hasemi uguze kitu. Unajua mimi ndio nilikuja Nairobi nilikuwa nimenunua mabati. Pale Katanga, unajua somo? Nilikuwa nafanya welding pale. Nilikuwa nanunua mabati pale Gituamba na naenda nayo na mabega. Ninaweka kule kwa, unajua venye vijana wanafanyaga? Unanunua mabati 5 unaweka, ingine 5 unaweka. Nilikuwa nimechoma vile ile vikoji gumu za welding. Vikoji vya mlango, vya ndani, vya nje, vifuniko hizi wasikuje kuiba, nipigilie vizuri, hivyo kila kitu. Nilikuwa nimebaki kupasua bao. Eroda wa Eric kitake gutaithia ngikwire. Unaona hiyo mabati yote? Unaona hiyo koji zote? Hata nilikuwa nimeuda viti vya sofa set vya chuma nikiwa huko. Zilibebwa na gari fulani. Vya chuma sofa set. Ya chuma, kabati ya chuma. Kabati ya chuma. Siku moja tena nipige picha nikuonyeshe kabati ya chuma. Aliro kabati ya chuma. Kalikuwa kabati nilikuwa nimekauda sana. Kabati ka chuma. Sofa set ya chuma nini? Nikapeleka nyumbani. Saa hii siongei kwa ubaya, lakini ilichukuliwa na wenye nimezaliwa pamoja na wao. Saa hii nikienda kwao manyumbani na kutaka my brother wengine wameilalia vizuri kiti ya chuma. Unadhani unaweza muitisha? Mabati haikuibiwa, ilijengwa nayo. Koja sikuibiwa, zilijengwa nazo. Hakuna kitu iliibiwa. Naenda kwa my brother fulani nakuta hii koji ndio nilikuwa nimeuda nijenge nayo kwangu hii koji. Mimi wakati wa kujenga nilitoka hapa na mama Naomi. Nikaenda nikauliza my dad vizuri, tulikuwa na mama Naomi, tujenge wapi hapa? My dad akaniambia kulingana na venye hapa kwenu kumejengwa, huwezi jenga chini yangu. Kulingana na Ukikuyu, mila zetu za Ukikuyu. Hii shamba huwezi jenga hapa, inabidi uchukue nyumba yangu ulete hapa chini, ujenge mahali niko. Nikashindwa jameni. Nyumba ya my mom itachukulika kweli? Ai, nikafanya mahesabu, si nikaondokea. Niliporudi na huku, Mungu akaniambia, ni mimi nilikutoa kwenu huko, nataka kutembea na nitakubarikia ugenini. Na sasa hivi tunaongea na nyinyi, I'm blessed. Na ile hatua ambao mimi nataka hapa mshike. Baba mwema ni yule huelekeza watoto wake. Nimeipitia hapa nikasaidika. Tafadhali pitieni, hamutapotea. Are you getting that? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukemee kila aina ya shida inaweza kuta watu wa Jehova. Hii ni kuenea, tutaenea hapa kwa madhabahu. Hapa. Hii ni evangelist. Plot nunulia hapa. Mimi Mungu alininenea. Kuna watu hiyo kanisa wamepata kondoo zao na wakaleta hapa wengine 6,000, wengine 8,000, wakaweka hapa kwa madhabahu. Mungu akaninenea kwa wengine waanze mwendo pole pole. The little they have, let them bring in the altar until their life changes. Na itabadilika tu. Why? Kuna njia za kutajirikia ugeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo kwa nimekupa mfano wa kwetu na nimekataa kabisa na hiyo plot. Iko pale, mimi niko na simu yangu hapa. Kuna wakati mimi inakaaga hivi ninaambia mama kule nikauga na daddy. Kule nikauga. Angalia kule nikauga, otherwise hatuwezi shika kila kitu tukiu. Na hiyo ikasaidia bana. Nikafanya tu after 1 month. Tena hakuna. Mimi niko na zangu. I have my plot somewhere. Hapa tu hapa ng'ambo hii hapa by it is there. Hata nilienda juzi nikakuta bado iko na ina iko na iko hapo, iko na choo na iko hapo. I have a radis, niko na saba mahali. Saa hii nang'ang'ana na njia za kiungu inunue ya kanisa. Na za hata hizo nataka kujenga kanisa siku moja ikiwezekana. Sitajengwa kanisa ai ni wajiru. Hii siku na Mungu mbinguni. Mimi akona uwezo wa kunipea kwingine kwa kukaa. There is God in heaven. Mimi nataka tuombe. Kama kwako kuna shida unaonaga ama umeiona inataka kukunyemelea, mwambie Mungu shida kama hii nimeikataa kabisa.
Mambo ingine uko na uwezo wa kusema Jehova, hii isiwezekane. Unajua mimi ndiye mchungaji wako. Mchungaji ndiye anashikaka mtu mkono anawapeleka mahali kuna nyasi njema. Mahali kuna nyasi mbaya asipeleka wewe. Yesu ni mũrĩithi ũrĩa mwega, atwaraga andũ nyeki-inĩ ĩrĩa ndu ĩni ĩrĩa ĩna thayũ na ĩrĩa ĩna gĩkeno kĩa mũtũrĩre. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mwenyewe na kwenu nyumbani, sijui ulizaliwa boma aina gani, sijui ulikuta boma wakati ulikuwa unakuwa mkubwa, wewe kama mama, wewe kama mzee, ulikuta boma yenu namna gani? Ulikuta your brothers wame grow namna gani, your sisters, mahali uliolewa ulikuta nini? Pengine kuna shida ulipatana nao ulipoingia tu pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ukakuta hata unaweza kuwa na watu fulani umeolewa kwa boma ya watu wapendi Mungu, wazee wapendi Mungu. Nini? Unakuta mtu hapendi Mungu na sio kupenda kwake. Unakuta mama fulani boma yao haipendi Mungu, hiyo ukoo haipendi Mungu. It is upon you to know that umeingia pale, na unapogundua kuna shida unapiga magoti unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi mambo tusipoombea tutafanya mambo hivi hivi na finally watu wataanguka na watakuwa kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. I want us to pray. Mimi kwangu si nitaomba, si nimesikia kuna mambo nitaombea. Hii nimekupa mfano wa kwetu. Na mimi nataka watu wa kwetu wamiliki mambo. Nataka hata hao watoke na huko. Hata kama hatatoka, sababu sio mmoja lazima watoke ati watoke na huko. Kuna sababu ya Mungu mtu kutoka kwao, kuna sababu ya Mungu. Wengine wako na huko na bado wanabarikiagwa. Na tunaendaga tunawakuta wakiwa salama. Na wakuje wanunue mashamba kona fulani. Hata kama sio demu itaushwa ama demu itafanya wanunue. Njia ni nyingi za kupata mali. Waende wanunue kona nyingi. Hata sio vyema brother na brother kushinda pamoja. Sio ama umejua hivyo? Yaani wewe ukitaka kujua dunia ni ingine wa evangelist Nancy, hebu rudi kwenu. Ama uende kwa kina mzee na ni Mungu anataka usikae huko, alafu mrudi ujengewe hapo karibu na your mom, your mother in law. Mkimaliza miezi kitu 6 pale 5, ujue already wewe ni mama na mother in law ni mama. Lazima itabidi mmoja aondoke mwingi. Nani ataondoka? Yeah? Hata hawa mama wengine mother in law ndio wanaanza kusema kuna bibi nimeletewa hapa na fulani. Huyu bibi afadhali akiwa Nairobi. Kwa nini ako hivyo? Huyo bibi. Ha? Unasikia kuna mambo, unasikia kuna mambo inainu? Nini? Hata ndio vijana wengine tunawaambiaga peleka bibi yako mbali na mama yako. Otherwise usipofanya hivyo ni shida kubwa. Bwana asifiwe. Wewe kuna mambo umejionea. Kuna mambo unahisi ya kwamba inakuta boma yako sio mambo ya kimungu. Kuna mambo umeipatana nayo pengine kwenye umeolewa ama kwenye ulioa ama mambo kama hayo. Hiyo shida ulipatana na maandiko inasema omba, na mambo ikibadilika shukuru Mwenyezi Mungu. Neema ya Mungu itaoneka. Simameni juu mahali muko. Hiyo shida umepatana nayo, hiyo mauofu umejionea maishani, hiyo mambo ambayo ilikuraki ama ilikutana naye katika boma uliolewa ama mahali ulioa, tafadhali mimi hii huduma ni lazima watu wanielewe ya kwamba mimi nataka kufunza watu foundation ya kuwadumisha. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuelewa wenye upenda sana mara ile mambo ya Kinamani niliwaambia. Naamani alifika kule akasema mimi lazima niwekelewe mikono. Ilikuwa nadhani tu mkono lazima uwekeleanwe. Akaambiwa wewe enda ukaoge Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Just go and wash Jordan. Na mimi nataka muende mkipanda ngazi. Sasa hii mimi Wanjiru siambiwi, mimi Mungu haniambii tu, haninenei tu mambo ya hili shina. Simeona nimekuwa nikienda nje. Ninaenda kanisa zingine nje mimi kupeleka ujumbe na kuhubiri habari njema. Bwana asifiwe. Ni sababu mimi naona mashida ya wengi mpaka nje, mashida mpaka ya makani, mnapelekwa mahali upeleke ujumbe. Lazima upeleke ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopeleka ujumbe, si Mungu unaonekana na nguvu zake zinaonekana. Kila mtu ambie Mungu shida zake. Na umulilie Mungu. Mwambie hapana Mungu, hapa umesema na ni kweli. Hapa kuna shida nilikuta. Hapa kuna shida imenipata. Hapa kuna shida iko karibu kunipata. Naomba ikafike mwisho. Naomba wema wa Mungu kaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Na mema ikikukuta, shukuru Mwenyezi Mungu. Just shukuru Mwenyezi Mungu. Na tena mambo ikizidi, unaita wazee wa kanisa, na ndio sababu tunakuwa hapa kama wachungaji kwa ajili ya mambo ambayo iko beyond nyinyi. Na ndio sababu nakuambia uombe kupitia sauti, Ndio ukiomba sasa unakaa Elisha. Elisha alipofika Jordan, akumbuka kuna kigua aliachiwa na Elijah na akaongeza kwa maji, na kwa maji ukawa na njia. Ramba shakara baba, Jehova wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova unatupenda Bwana, Jehova unatujali Mwokozi. Wewe ndiye mwenye sisi Jehova Jire, wewe ndiye ambaye umetuumba Bwana, ni wewe ambaye umetufikisha mahali tumefika Jehova. Tulitokea boma tofauti Jehova Jire. Jehova tulilelewa katika boma tofauti. Jehova sisi ni watu wazima Bwana. Hapa tumefika ni wewe Jehova Jire. Angalia umesema ya kwamba kuna wakati watu wanapatanaga na mashida. Kuna wakati watu wanapangia kwa mashida Jehova Jire. Ipatane nayo na ishi kupatana nao maishani. Oh Jehova, toba jioni ya leo. Ni sababu umesema ya dhuhuri njema ya kwamba tukipatana na mashida ama tukiona mashida Jehova Jire, ama tukiona tunapangiwa mabaya tupate maishani, tuwe tunaomba wema wako unaonekana Jehova. Oi, tukumbuke Bwana katika hili jina lako la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry Mwokozi Jehova, kunayo maroho Jehova, kunayo maufalme ambao haitaki watu wako mema, haitakii kanisa mema Jehova, inaipangiaga mabaya ndio tupatane na mabaya, inapangia boma mabaya ndio boma ipatane na mabaya, inapangia wazee vibaya Jehova Jire ndio apatane na mabaya, maisha yaweze kuvirizika. Wamama pia wanapangia kwa mabaya Jehova, wanajikuta kwa shida na kwa maubaya. Oh Jehova, mchana wa leo, oh tupe nguvu zako Jehova, oh tupe wema wako Bwana. Yote Jehova maufalme, yote Jehova maroho, yote Jehova maroho, haboni ya kidevorshipa, haboni ya kiuchawi, haboni ya kiuganga, hapa inafanyaga tupatane na mabaya. Hiyo maroho nimeikemea, hiyo maroho nimeiharibu, hiyo maroho nimeiteketeza. Inapanga kwa na shetani tupatwe na magonjwa, tupatwe na marana, tupatwe na maumaskini, tupatwe na kurudi chini badala ya kwenda juu. Hiyo yote maroho, hiyo yote maufalme, Jehova nimeishika mateka, Jehova nimeiangamiza, Jehova nimeiangamiza. Oh my Lord, tebe utende mambo mema kwa maisha yetu Jehova, kwetu nyumbani ukatembee Bwana, ukatende mambo ambayo ni ya ajabu. Yote naona ufalme imeiamua, hakuna bali tunaenda tukinunua shamba ama ploti, mambo ati ni kuuza, na sio kuuza sababu yako Bwana, ni sababu kuna roho haitakagi watu waendelee, haitakagi watu wanawiri, haitakagi watu wasonge mbele, haitakagi watu wanawiri. Hiyo maroho Jehova na hiyo maufalme nimeikataa kabisa, nimeikataa kabisa. Mali yetu itazidi kuongezeka, mali yetu itazidi kuongezeka, mali yetu itazidi kuongezeka, mashamba itazidi kuongezeka, maploti itazidi kuongezeka, walio na magari itazidi kuongezeka. Oh my Lord, oh Jehova Mata, Urabaganda, Uribashakarababu, wenye wanataka vifo maishani mwa watu wako na maubaya Jehova, watu wanakutwa na mashida, watu wanakutwa na mauzito. Oh, naomba ukumbuke watu wako Jehova, naomba wainue. Urobozikorobozaya rima sheketerebozakarababu rima shakatarababuria rima sheketerebozakatarababu rima sheketerebozakatarababuria rima sheketerebozaya rima shakatarababu zeketerebozaya rima shakatarababu. Jehova Jire, kumbuka maisha yetu yote mabaya waga inapangwa ndio Jehova tupatane nayo. Hiyo mabaya tumeikemea, hiyo mabaya tumeiharibu, hiyo mabaya tumeiteketeza. Wewe Shetani hauna nguvu tena, hauna uwezo tena. Chukua virago vyako Shetani, elekea kuzimu sasa. Hatutapata mabaya sisi, kwa boma zetu hatutapata mabaya. Wewe boma una Shetani unaangaliaga boma hata vivyo marana na magonjwa mabaya. Hiyo mambo mabaya tumeikataa, hiyo mambo tumeiharibu, hiyo mambo tumeiangamiza. Hora baganda hori bashakarababu rimo sheketerebozaya. Kuna washirika wa kanisa kama ila Emanueli wanaandalia kwa maroho mabaya, wanaandalia kwa spiriti baya na uko nje, na ndipo wanapo washirika kanisani wanapatana na mashimo, wanapatana na maajali ya roho ya rohoni, wanajikwaa, wanaangamizwa, wanapatana na mabaya.
Walikuwa wamempenda Mungu na walikuwa wanamtaka Mungu sana, awainue na wabariki, lakini wanapatana na mashida inawaangamiza. Hiyo majira nimeikataa leo, hiyo majira nimeikataa leo. Walio wako ambao wameangamia na ambao wamepotea, na ukawarudisha tena katika shina lako. Walio wako Jehova ambao wamepatana na mabaya, mbegu zako Jehova, wafanyikazi wako ambao wanafanya kazi kanisani, hiyo yote maroho na maufalme hapo inakuchukua hadi mbegu zako Jehova, nimeikemea Jehova, nimeiharibu Jehova, nimeiteketeza. Wewe mbovu shetani, chukua virago vyako. Chukua mali yako shetani, chukua vitu vyako sasa, chukua vitu vyako sasa, chukua vitu vyako sasa, chukua vitu vyako sasa, chukua mabaya yako, chukua mauzito yako, rabashakarababu, chukua mabibi yako, chukua upepo zako, chukua merikabu zetu za mika, merikabu za Jehova zitamika, zitaenea, zitaenda mbali. Oh my Lord, rima sheketerebozaya rama mashakarababu rima sheketerebozakatarababu rima sheketerebozakatarababu rima sheketerebozaya rima shakatarababu gondorobuganda rima sheketerebozakaterebozaya rima sheketerebozaya. Hiyo mabaya inataka shetani inakujaga ikiwa kama mwangaza, lakini dakika ya mwisho ni giza kubwa. Hiyo maroho nimeikataa. Haswa natangaza mali idumu, utajiri ukadumu, mali ikadumu Jehova, maisha ikaendelee vyema. Yote maufalme, yote maufalme, yote maroho. Rabashakarababu Rimo Shikotorobuzaya Rima Shikitiribu Zakatarabaganda. Oh Master Jehovah Relation, Oh Riba Shikitiribu Zaya, Rima Shikitiribu Zakatiribu Zaya, Rima Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatiribu Zaya, Rima Shikitiribu Zakatiribu Zaya. Oh Master Jehovah Relation Tiribu Zaya. Oh Master Jehovah Relation Tiribu Zakarababu. Rima Shikitiribu Zaya, Rima Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatiribu, Rima Shakatarabaganda, Rima Shakatarabagandribuganda, Rima Shikitiribu Zakataraba, Rima Shikitiribu Zaya, Rima Shakatarabaganda. Oh Master Jehovah Relation, Oh Ribagandri Bagandri Bagandu, Rima Shikitiribu Zakataraba, Rima Shikitiribu Zakatiribu Zaya. Rababababa Rabashakarababu Rama Shikitiribu Zaya, Rima Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatiribu, Rima Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatarabaganda, Rima Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatiribu, Rima Shakatarabaganda, Rama Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatiribu, Rima Gandara Bagandara Bagandara Baganda. Oh Master Jehovah Relation Tiribu Zaya, Oh Master Gonduru Buganda, Rima Shikitiribu Zakatiribu Zaya, Rima Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zaya, Rima Shikitiribu Zakatiribu Zaya, Rama Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatarabaganda, Rima Shakatarabaganda, Rima Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatiribuganda, Rima Shakatarabaganda, Rama Shakatarabaganda, Rima Shikitiribu Zakatiribu, Rima Shikitiribu Zakatiribu Tiribu, Rima sheketiribu zakataraba, Rima shakatarabaganda, Rima sheketiribu zakataraba,
Matu-inĩ. Nĩtũratĩĩa rĩtwa rĩaku itheru tondũ wĩ Ngai mwega Baba. Nĩ thengio mũthamaki mwega Baba. Nĩ thengio Baba witũ Jehova. Nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe.
Rima shakarabaganda, Rima shakarabaganda, Rima sheketiribu zakatarabaganda, Rima shakatarabaganda, Rima sheketiribu zakatiribu zakia, Rima shakatarabaganda, Rima sheketiribu zakatiribu, Rima shakatarabagandiri baganda, Rima sheketiribu zakataraba, Rima sheketiribu zaya, Rima shakatarabaganda, Raba shakatarabaganda, Hori basheketiribu zaya.
Oi nĩ thengio Jehova. Tondũ wĩ Ngai mwega Baba. Na ũhooti umanaga na kũrĩ we Ngai tondũ wĩ Ngai mwega Jehova. Tũratĩĩa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na tũgũcokeria ngatho Ngai. Thengio mũthamaki mwega Baba, nĩ thengio. Nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba. Thengio mũthamaki mwega Jehova. Nĩtwakũinĩte Jehova.
Hiyo mipango isiyo ya Mungu, hiyo mipango isiyo ya Mungu ambayo inaendelea kwa maishani mwa watu, ambayo inaendelea kwa maishani mwa familia. Rima shakatarabaganda. Jehova, tumeikanso kabisa mipango isiyo ya kwako Jehova, mipango isiyotokana na kwako Bwana, mipango ya kuangamiza familia, mipango ya kuangamiza watu wako, mipango ya kuangamiza boma, mipango ya kuangamiza mahali ya boma, mipango ya kufanya watu wawe maskini. Hiyo ndio nimekataa, hiyo ndio nimekataa ndani ya kwangu Jehova, na ndani ya washirika Jehova, ndani ya madhabahu yako Bwana. Hurabaganda horibashi korobozaya horibazakarababu horibazekiribuzakarababu horibazakarababuria.